Lakini sasa vile vile katika hali ambayo ni ya kufurahisha zaidi, sheria na mwongozo wa kusamehewa riba au adhabu kwa wafanyabiashara, nikiwa namaanisha mlipa kodi, bwana, imewekwa bayana leo. Akizungumza katika kikao, kamishna idara ya kodi za ndani na wafanyabiashara wa Dodoma, haya ndiyo ambayo kamishna idara ya kodi za ndani Bwana Alfred Mregi ameyasema.
Mwezi wa 7 na wa 8 na hali kadhalika wale ambao hawakulipa kwenye miezi hiyo, mkitoka hapa kama yupo, maana hapa nimeambiwa amekaa tu wale ambao wanatii sheria, lakini alipopigwa makofi nilihisi kuna watu ambao wanavunja sheria. Sasa wale waliovunja basi nendeni mkafanye hivyo, lakini sheria imekaa wazi kwenye eneo hilo. Si tu kuleta ukasema kamishna siku ile alisema nikileta tu unasamehe. Sijatoa amnesty hapa. Sheria inataka umletee kamishna maombi ya kusamehewa hiyo riba au hiyo adhabu, ukieleza una mazingira gani yanayokufanya usiweze kuilipa hiyo mpaka usamehewe. Zile sababu zile zikijitosheleza, ndipo kamishna ataona kwamba basi huyu tumpe unafuu huu, tumfutie hiki, biashara zake ziendelee. Lakini ukiandika tu utarejea kikao chetu cha tarehe 17 pale kamishna alisema hivi, hiyo sio sababu ya kumshawishi kamishna kufuta kukusamehe riba na adhabu. Kwani lazima ujieleze una ugumu gani, una shida gani ambayo inapelekea kamishna aamini kweli akusamehe hiyo kwa ajili ya kukupa unafuu kwenye biashara yako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu wafanyabiashara, watumishi wenzangu, niwashukuruni sana kwa kunipa nafasi hii kwa haya machache niliyozungumza na ninyi. Lakini kimsingi ziara yangu ni kuwasikiliza ninyi. Niliona tu niyazungumze haya ya utangulizi ili kuwaandaa ninyi muweze kuzungumza yale ambayo mmekuja nayo. Kuna changamoto, kuna ushauri, hata pongezi nazo zinapokelewa. Unachanganya kidogo kapilipili pembeni, kachumbari kidogo, sio unapiga pilipili tu. Kwa hiyo mnakaribishwa, na sasa niko tayari kuanza kuwasikiliza. Asanteni sana na washukuruni sana.